Asking myself one day, probably when I had, it's not even one day, yesterday, when we had Cindy and everything happening, and then when I had Colona mambo ya Mombasa, I have personally been very, very suspicious of the coast area and things that happened there. I have been suspicious, to be honest. When I start thinking all those things and I start thinking, this could be the consequences of the things these young people probably we are doing. Probably, we don't know. We don't know. But the truth, let us speak the truth. We could be aligning ourselves with these dark forces, and we don't know what is happening because things are happening on TikTok hatuelewi. But again, kama watu wanajihusisha na uchawi lazima kuna consequences, lazima na watu waache uchawi, and I will say it. I know some will be mad. Najua saizi hiyo story ya Cindy imeshtua watu, kuna watu wanaweza kosa mpaka kuingia live tonight, but I'm telling you the truth, watu wawache uchawi. Hakuna shortcut, people will die. People will die. There are consequences kwa uchawi, Pesh Musau. There is no love for money. Na nimesema the problem with TikTok, we have something. Unaona ile time tulikuwa tunacoloniziwa, we had something called scramble and partition for Africa. Now we have TikTok.
Exactly.
TikTok was a peaceful platform. Peace, TikTok ili kuna time TikTok haikuwanga na gifts. We used to live here. We used to cohabitate vizuri sana. Tulikuwa tunashindania ni video nani iko na likes mingi. After gifts came, people started knowing gifts na pesa, watu wakaanza kujialign na kukua gamers and everything. Some of us are not even gamers. Na saizi we have now started to scramble because now TikTok has grown. There is a lot of money. Look at TikTok Kenya, it exchanged over 50, 100 million per week. People earn a lot of money on TikTok. It has made people millionaires, by the way. It has made people buy vehicles. Acha na hii gari mnasikia ma KCV na Kenya.
Niweke big screen.
You people don't know.
Niweke big screen.
You people don't know.
Niweke big screen, please.
People here have been having a lot of money and it is making a lot of, it is a multi-million TikTok.
We don't want we don't want such content here on Kenyan TikTok, please. We do not want such content. This one, no.
Who the hell is this?
What is that?
Ni nini?
Ngoja iambatane na
We don't want such content on Kenyan
Hebu
Ni nani huyo?
TikTok.
JB, hebu tupeleke syllabus vizuri. What is this and who is this?
Pesh, chukua mic.
Elaborate.
We rudisha,
Wacha nikuletee
No, nauliza, what is that?
ni nani yule wa kule Bad Grace Snack?
content za vifo, hatutaki.
Ai,
Ati Ralph,
Chekesha.
Rudisha hiyo picha tena
ai.
niambatanishe na hii kitu. Rudisha hiyo nini, niko na only 5 minutes za kuendea mtoi. Nitashikilia kipindi, mimi nitaenda, nitawacha. Rudisha hiyo picha tena niambatanishe na hii kitu, JB.
Ngoja dakika moja.
Rudisha ndio hiyo.
Endelea kuongea. Githaiga, nimekukata pole pole.
Haya, Githaiga malizia ukirudi.
Baba, ile kitu nimeona kwa hiyo picha ni asubuhi ya saa 1:45. Baba, nimeona uchawi umewaka moto. Kama hiyo picha ni ya binadamu, anakaa kunguru. Baba, niondolee dhambi. Ninajua kabisa mimi ni mtenda dhambi,
Mi wacha wacha
Na mimi nauliza
lakini nitoe kabisa.
niongee na Githaiga kabla ni drop. Oh my goodness.
We, okay.
Who is this?
This is not the content we want. Big Daddy, tunajua unataka kwanza mchango ya Koikai. Yule wa Bad Christmas nasikia nini zimeanza. We don't want this content on Kenyan TikTok now that we know mnachinjaga kuku. Now that we know mnaishi kwa waganga. We do not want such content when big TikTokers are dying. We don't want to bury anyone anytime soon. Please.
Githaiga, I want to remind you something that you said clearly, that dark forces have been used. Do you know that someone came out just juzi? Thank you very much JB kwa kutaja Biggie Awanda.
We mshikilie, mshikilie kipindi naenda.
Mtu akasimama akaua mamake live live, akaua mamake akasema my mom has passed away.
Bazenga.
Is this not a ritual? Yes. Na Big Big akasimama pale akasema akaconfirm that was Bazenga.
That is is very bad.
And the sister came akasema, guys, my mom is not died and she's not gonna die anytime soon. So I now see the point ya Githaiga venye amesema is dark forces zinaendelea, people be manipulated mpaka unaoa mamako kwa akili yako, your own mom ndio kuchangwe.
Ndio uchangiwe. Shikilieni kipindi naenda kuchukua mtoi.
Weka big screen basi.
Wa
Na mtap tap narudi sasa hivi.
Love for money.
Mimi yangu nikimalizia Nikimalizia nilikuwa nasema hivi, I was telling TikTokers, you guys are my friends and I don't hate anybody and you guys know me.
Love for money.
I don't hate one single person. We are all one family. We may differ and differ and that is okay. And we will never be friends that we agree on everything. That is fine. But I'm telling you, as my friends, as my people, let us not use other forces za shortcut ya kupata pesa. Let our love for money not make us use shortcut kama ya kutengeneza ma-altars ama ya kuambiwa tuende tufanye nini, tukaroge watu, tuende tukazikwe kwa makaburi, tuende tukaekwe kwa maji. Ni wapi nimesikia watu wanawekwa kwa maji, kwa bahari? Let us not use all those things to get shortcuts. Mtu atafute mboka yake na Mungu atatujalia. We are all sons of God. He'll take care of us. Thank you.
Thank you so much, Githaiga.
And again, Githaiga, Githaiga, go ahead, go ahead, go ahead.
And today, Raf, kidogo tu nataka kudrop. Let me just address something for one minute, alafu ni drop.
Don't drop. Go ahead. Don't drop.
Yeah. Okay, na kuna mali nakimbia, that's why I have a meeting with someone by 3, so it's almost. So,
Kwa ritual, sawa.
yeah, we have differed. I've differed for the longest time with Githaiga, and today I'm so happy with the kind of statements Githaiga has made. And if people really listened to the Githaiga na wamechukulia whatever he has said, then the world can be a better place. Let us be very careful. Statements za Githaiga zote amesema ni ukweli. So let us use all that so that we can all take care of one another. Look after your families, look after your friends, look after the people that you love. Na hizi stories sijui za uganga and stuff like that, if you don't believe in them, it will never happen to you. Alafu peer influence, kuna kitu inaitwa peer pressure, especially naona iko kwa most TikTokers in this platform. Peer pressure pia inaua watu wengi. Unapata, oh, Githaiga yuko sawa, I also want to be like Githaiga. Ana end up kufanya sijui uchawi, kwenda kwa waganga and to do 1 2 3. So that's all. Let's learn to take care of each other na kila kitu itaisha. So I beg to drop. Tutakutana next time tena. It was a good conversation. Cheers, guys.
Thank you very much, Mr. Don, for your wise words. Hapo pia umecontribute vizuri sana. Have a lovely day. Na usiende kwa rituals. Always remember to put God first. Thank you very much, my brother.
Amen, bro.
Na Githaiga, nikuulize swali. You've been in TikTok for the longest. Watu kama kina Cynthia tumewajulia tu hapa hapa kwa TikTok. We've known you kutoka kwa Facebook and all that stuff. Na we ujeingiana una hata wheelbarrow. What's not going on, bro? Talk to us. Is it because you've not connected to that dark forces ama namna gani? Talk to us. Open up. Githaiga, our gamer president.
Wewe usiniambie sina wheelbarrow and you don't know whether I do have a wheelbarrow. The problem with TikTokers, and this is the biggest problem with TikTokers, people think that people are just stupid.
Yes.
People think that mimi nalala kwa choo. People think watu wanaangalia TV za mgongo. People think these boys are making millions per week. If I was to be very honest, people are making millions. And that is why you're saying there is scramble for money. There is a lot of money on TikTok. People are scrambling for it. Yes, we may not have gifters we equal. Kuna siku, and Nyakwara said it, that these gifters are seasonal. Today I have gifters, tomorrow I don't have. Last year yote siku hata nimepata lion. This year I have like 5 lions on my yard. So there are days that are good, there are days that are bad. That is what I believe in, because personally, like Donna said, if you don't believe in witchcraft, it won't happen.
Thank you, Leah.
Yes, the small things that God give me, I am proud. And mimi, I'm always proud of a single step that I make. For as long as muli mimi sitoki penye niko narudi chini, I am okay. The small steps that I make and the small progress that I make, I am very, very fine with it. Jana nilikula mayai, leo nakula nyama kuota, kesho nitaweza kukula kuku, kesho kutwa nitaweza kununua KFC. I am okay with it. Lakini sitaki nitoke kwa kukula ugali na sukuma nikule ugali ama niende kwa KFC na natumia shortcut. I would rather do it because of goodwill, because a gifter really wants. And again, you cannot control and you can't know, because again, we cannot again say that everybody is a witch. Hapana, kuna watu ambao, let's say grow host. Kuna mtu, let's say a grow host who has many views na anapatanga nini? Anapatanga gifts. You cannot say that person is a witch, lakini pia inaweza kuwa anaendanga kwa wachawi ndio apate hizo views. So there is a lot of differences. Lakini for as long as mtu anajua that your way is clean, your path is clean, mimi na depend on 1000 ya Rafmuli, na depend on money gun ya huyu and I'm okay, na depend on universe ya huyu bila kumuendea. I will also ask our Kenyan TikTokers, let us be merciful.
to these gifters of ours. These are our brothers and sisters. And I've always said the fact that somebody can sacrifice 100 to gift you does not mean that they have satisfied all their problems. This is your sister who feels like, okay, Githaiga needs it. And that is why unakuta watu wanafanyanga content, wanaficha progress. Nilisikia Nyakwara akiulizwa, JB, the reason why we hide progress is because I don't want Rafmuli to come and see that, oh, mimi niko Gulf nalala chini na yeye na Githaiga analala kwa kitanda ya Chester bed ya 60,000. I don't want that to be seen because niko mboka, ni kama venye customer, ni kama mtu anauza vitu nyanya kwa soko, anaweka the best nyanya to attract those ones. Thank you so much. Those ones who are buying, the customers. Rafmuli, what attracts your heart?
Yes.
Nini nakushikanga roho? Ni Githaiga akiwa ameparara. Ukiona Githaiga ameparara, unamtumia universe. Kwa nini nioge na nataka hiyo universe? For as long as it
Githaiga, we're losing you kidogo. Karibia microphone, please. Go ahead.
ni strategy. Kwa hivyo usione Githaiga ati unasema ati ako na wheelbarrow, and most people make that mistake. Watu wanaonanga TikTokers as if they are poor, as if mumesikia wameanikana mpaka wako na magari. These people are super rich, and this competition ndio inatuma watu wanaendeana kwa waganga, because people are competing. Who has the latest PS? Who has the biggest house? Who is doing this? Who has the wamepigana mpaka juu ya balcony. You think these wars are from what?
Guys, habari zenu?
Because of
Learn to listen, Malisafi. Ngoja mtu amalize statement yake alafu utaingia utatusalimia. Tumesalimika. Go ahead, Githaiga, alafu
Wewe si mimi niliwaletea chai sahii
Nimemaliza,
tutakupatia microphone.
unaserve.
nimemaliza. Back patia presida.
Si mungeongea bana, si mimi niliwaletea chai mnaserve buogi.
Nimemaliza.
Wacha nitoke hapa.
Haya, go ahead, Malisafi, chukua microphone.
Sasa mimi the information napata saa hii kuna list of the TikTokers which tutasoma jioni wako wanaenda kwa waganga. So kuna list, si uongo, si ati kina Cindy peke yake. There's a list of people. Wengine after one week wanaenda Mombasa kwa babu Mgiriama. So kuna mwingine wanaenda after one week anaenda kwa babu Mgiriama. So guys, it is true maze, this is true maze.
Thank you, Lea.
Githaiga, una remember ile TikTok kitabu we used to na giftiwa through nini? Ndio maana sisi siku hizi hatuna nyota ya magifters. Kumbe watu wameenda mganga na nyota yetu. Aya, endelea.
Kwa taarifa yenu niko na zubuzubu mpya.
Asante kwa chai na tunakaribisha list yako Mali Safi.
Thank you, Lea.
Mali Safi, kama uko na evidence ya mtu anaenda sema, because I said Nyakwaru alifungua a Pandora box.
Eh? Eh.
Kuna lot kwa hiyo Pandora box na wachawi wenyewe wamelala.
Exactly.
We ngoja.
Eh.
Utatuambia hiyo list ma.
Aya, sasa but it's not good mazee.
Mtaona.
Kama uko na content, people will just gift you because yani through your content. Tuache hizi mazee. It's not fair. Mazee, wacha nitengeneze kucha, tutaongea baadaye mba bro. But it's not good. Hebu advise TikTokers. This is bad.
So, Malisafi, what's your take on that ritual thing? What your take on those Uganga thing before you drop?
But right, umejua, and then wacha nikwambie. Una imagine Cindy alidigri clear wakati hata alienda kuchukua gari Mombasa, alipeleka kondoo.
Allah?
So umoja this guy unasema mtu anaomba na mtu anakwambia ulete nini kuku black, sijui kuku brown, sijui kuku white. So what is that? Kiki inasema nani anaitwaga nani? Cindy wakati alikuwa anaendea gari Mombasa alichinjiwa kondoo, alienda kupeleka kondoo akachinjwa. Akaambiwa damu akuja mix na maji aoge nao kwake.
Uh-huh. Allah?
Mazee, mambo ni mingi, masaa machache. Because of eh?
Rafmuli, hiyo sio uchawi. What is that kama sio uchawi?
Hiyo ni uchawi.
Alafu eh?
Mbona we Malisafi ulipoendea gari yako Mombasa, mbona ukuchinja kuku? No, sorry, kondoo.
Bro, mimi hata gari yangu nilienda nyanyangu ndiye akaniombea yuki siku nikienda huko home. Mimi hata sikuenda. Mimi hata sijui, mimi sijai kanyaga hata kwa mganga, sijui hata mganga na actaje. Even yesterday I get surprised. Wakati nikapigia huu mganga, wakati nilipigia huu mganga akasema ni nini? Kuku nikifika huku ndiye atanichagua kala ya kuku nifanye nini? Kala ya kuku yeye atanichagua. See, record is there. Yeah, imagine nikuja 10,000 alafu ikifika hapo yeye ndiye atanichagulia kala ya kuku nifanye nichague, it depend na shida yangu iko aje.
Yes. I was not live.
So alafu you guys mna keep complaining those people ni nini ati ni wao wanaomba nini?
Uh-huh.
We maombi gani anatafuta pesa na kuku?